Malizia uongozi wiva unauona.
Wa arina albatila, na uonyeswe batili za hivi ambavyo watu wanaonyeshwa mabwana.
Watu wa Masindeni hamjambo? Mko sawa? Mko ngangari? Mimi nataka mnionyeshe mkono ya Baba Raila Amolo Odinga ndio nimpelekee habari kwamba watu wa Masindeni wanakupenda na watakupigia kura 100 kwa 100. Kweli mnampenda baba. Nipatieni ya mtoto wenu Profesa Amadi Boga. Haya. Seneta Issa Boy, mtoto wenu yuko hapa, wapi mkono yake? Na Mheshimiwa Makulonda amesema yeye tayari amefanya utafiti, madini haitachukuliwa tena bure. Mpatieni mkono yake pia aone. Na tuko na ma MCS wetu, tuko na mama yetu, mama wetu Women Rep Muhsin, na kuna mwingine amenipigia simu yuko Nairobi, Mama Masito. Pia tuko nao. Hiyo ni team Azimio. Mimi watu wa Masindeni leo nataka kuambia tu mambo kidogo, sababu mimi pia ni mtu hapa. Sijui kama mnajua. Mimi ni mtu hapa Masindeni, niko na shamba hapo mbele na mimi ndio nimejenga zile madarasa hapa, nilikuwa na nyinyi hapa karibu mwezi miwili mitatu. Wale wanajua wanajua. Siasa ya sasa, uongozi wa sasa wa nchi ya Kenya inataka watu kama Profesa Amadi Boga. Ili tubadilishe hii Kwale yetu ionekane kwamba ni Kwale, lazima na ni muhimu tuchague Profesa Amadi Boga ndio Kwale ipate njia ya kuendelea. Wale wengine washafanya miaka yao 10, hatuwezi kuongeza tena mwaka 10. Hiyo itakuwa ni dhuluma. Profesa pia afanye miaka yake 10, alafu mengine pia achukuliwe. Kama kuna mtanipa mimi nyakiti, pia nataka niwe gavana wa Kwale. Hiyo ndio siasa hiyo. Lakini siasa ya familia moja kufanya miaka 20 hapa Kwale na mambo ni haya. Kwani mnalala? Mnalala? Amukeni. Hii nchi ni yenu, lazima mpiganie kina mama sana sana, nyinyi ndio mnapata mzigo kubwa. Lazima tupate uongozi ambaye inahusu watu wa Kwale na itasaidia watu wa Kwale. Na mimi nimetumwa na Baba Raila Amolo Odinga. Raila, wa Kenya washaamua Raila ndio atakuwa rais wa tano wa nchi hii wa Kenya. Hiyo ni wazi. Na Raila Amolo Odinga anasema Kwale anataka Profesa Amadi Boga ndiye afanye naye kazi kule juu. Ile mambo profesa ameongea ya elimu, mimi nataka tu kuwagusia, hata yeye sijamwambia. Sisi tushaanza kujipanga sasa. Raila anaingia ofisi mwezi wa 8, Boga anaingia ofisi mwezi wa 8, Seneta atakuwa akimchotea pesa kule analeta. Sisi huko tunakaa chini kama Wakwale tunapanga mkakati ya kutoa ile asilimia 15 mpaka 35, tunaleta BBI inarudi hapo. Hiyo ndio inaendelea Kenya mzima sasa. Hii asilimia 35 sasa Kwale tutapata bilioni 17, Isa atatuletea. Yule ni seneta yule, anajua hiyo hesabu. Hiyo ndio kazi Raila anafanya sasa. Yeye ndiye alipigania ugatuzi. Profesa Amadi Boga hata atoa mambo ya basari vile watu wanasema. Nafikiri mtu asome afike kiwango hiyo ili aje atoe basari, hati oh Boga akiingia basari itakuwa hakuna. Kwani yeye Boga ni mwendazimu? Yeye sasa atatupangia mpango wale watoto ambaye wanapata max 350 wanachukuliwa wachache, basari inakuja hapa Kinondo milioni 20. Sisi tutatafuta njia, Raila akileta bilioni 17, Boga atupatie bilioni 2 iende katika elimu ya Kwale. Watoto wale wako na max ya chini kutoka mia mbili, 340 kurudi nyuma mpaka 180, profesa wapatie basari wasome bure. Kwa hivyo wakati watu wa Masindeni sana hakuna ningeongea zaidi, lakini Kenya sasa inataka kuongozwa na wananchi ambaye wako na nia ya kwamba kila Mkenya apate haki yake. Na wavijana mkae kigangari. Nyinyi ndio mnaenda mbali, hao wanaenda karibu na sisi tunaenda karibu. Kaeni ngangari kabisa hii nchi, mhakikishe mweka kura tarehe 9 mwezi wa 8, wekeni kwa mkono wa Profesa Amadi Boga. Mwekeni seneta wetu Issa Boy na Baba Raila Amolo Odinga.
Na Kwale mtafaidika. Asanteni sana. Nitakuja kupiga siasa siku nyingine hapa mimi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wawekezaji ukizungumza nao wanapoteza matumaini kwa sababu ya hii serikali ipo hapa. Hii serikali imeelekea mambo ya ECD. ECD tairiwa ndugu. ECD tairiwa. Lazima tubuni ajira kwa watu wetu na tuhakikishe kwamba kuna shughuli za kufanya ndio watoto wasihangaike. Si tukizaliwa ukimaliza klasi 8 tu kazi hii bichi. Jamaa pia walikuwa hawataki kusoma. Lakini saa hii haipatikani kwa sababu haipo. Kwa hivyo sisi tutarekebisha hiyo sekta na kupanga miji yetu ya Diani vizuri, kwa sababu mtalii hatopanda ndege toka London anaota Diani, anafikiri Diani ni peponi, akifika pale maji taka kila mahali pale, tena katikati ya ukunda watu wanachoma mtura. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo ya kurekebisha yako na yako wazi, na sisi tuko tayari kuyarekebisha mambo hayo. Hapa ni sehemu ambayo tukiamua kulima tunaweza kujilisha sisi wenyewe na kulisha Kenya na kulisha dunia hapa. Mimi naomba hivi, najua sehemu hii inazalisha maembe. Kila ukipita unaona malori yanabeba maembe yakienda Tanzania, embe shilingi 2. Huu si wakati wa mtu kuuza embe shilingi 2, na huu si wakati wa mtu kuangalia embe limeanguka amekata tamaa na liacha likioza. Na embe lile ukilitafutia soko vizuri unaweza liuza shilingi 500. Kuna mwekezaji ambaye yuko tayari kununua haya maembe kilo shilingi 40, na kilo ni maembe mawili. Kwa hivyo inamaanisha embe shilingi 20. Lakini mpaka sisi tuwe tumejipanga na soko, na wakutupanga ni county government, na county government iliyopo imeshindwa. Kwa hivyo mimi nawaomba tubadilishe, ndio maisha yetu pia nayo yabadilike, tuweke mtu ambaye anaelewa anafanya nini. Hiki kilimo wakati unakipanga mpaka uanzie sokoni, uwe umeshika soko, uko na contract, ubahatishi. Kuna maembe yako lakini mnunuzi anajulikana, na sio kuweka rahani. Una contract ambayo inasema embe litanunuliwa shilingi 20, ndio hayataoza. Na tuwe na viwanda vidogo vidogo vya kijijini ambavyo yale maembe ambayo yanataka kuharibika yanahudumiwa, yanafanya juice. Wenzetu karne 20 zilizopita walimalizana na haya mambo, sisi bado tunatapatapa. Kwa hivyo mi naomba tarehe 9 mwezi wa 8, wakati tunapiga kura, tufikirie hizo shida zetu na tuchague Boga Safi, kwa sababu majibu na uwezo na nafasi tunayo ya kurekebisha haya mambo. Na hii Kwale nzima ni sehemu ambayo tunaweza kuzalisha na tukaweka viwanda. Kama hamjui, Vanga inaweza kulisha hii Kenya na mpunga, Vanga na ule mto wa Umba. Lakini mpaka tutangulize ile fikira, iwe ni fikira kubwa. Vanga iwe kama Mwea. Ukiingia supermarket kuna mchele umetoka Vanga. Ukiingia supermarket kuna embe limetoka Masindeni hapa. Na inawezekana kama tutakuwa na imani, na sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba inakuwa hivyo. Kwa hivyo tulie kwa yale yaliyopita, lakini tusilie kwa yale yanayokuja. Ama hatujaambiwa kwamba yaliyopita si ndwele? Tugange yajayo. Kura yako ndio itaganga yale yanayokuja. Kwa hivyo wale wanaokuja huku na ngojera na mafumbo mengi na propaganda, msiwakubalie, kwa sababu wanawapotosha. Hospitali zetu zimegatuliwa, na hospitali zetu nyingi ziko hali mbovu mbovu kabisa, na huduma mwananchi hapati. Madaktari wenyewe wanateseka huko katika mahospitali, mpaka ilifikia wakati wakagoma kwa sababu mazingira ya kufanyia kazi si mazuri. Sasa kama una mgonjwa umemweka katika mashine anasaidiwa kupumua na generator haifanyi kazi, moto ukienda akifa, ni kosa la daktari ama ni kosa la gavana? Wengi wamekufa pale Msambweni wakati huu wa corona.
Kwa sababu hakuna generator, akifa pia hakuna mochari. Kwa hivyo wateseka ukiwa hai na wateseka pia ukiwa umekufa. Kwa hivyo sisi tunataka hospitali ziwe hospitali, zitoe huduma ambazo zinatosha kwa Mkwale. Wale wenzetu wa Mombasa nao waje huku hospitali, badala ya sisi kuweka kwenye ambulance ambazo hazina oxygen, tukingojea feri pale, wafa pale, kwa sababu feri gari haiwezi ogelea, na wengi wamekufia hapo feri, kwa vitu ambavyo vinaweza kuwekwa hapa. Hospitali zetu nyingi ukifika, wacha hiyo mashine ya oxygen, hata bendeji hakuna. Saa hii Kwale Hospital haina bandages, haina. Kina mama wakienda kuzaa wanabeba gloves zao, wanabeba pamba zao. Ni hospitali hizo. Sasa kwa nini tujitese na mikono yetu, tuchague watu ambao tunajua wameshindwa, kwa sababu wanatudanganya na basari? Na wakati wa uchaguzi ukifika tu watakuja huku kuzungusha cheki za basari, watufunge macho. Kwa hivyo tubadilikeni sisi wenyewe kama Mwenyezi Mungu anavyosema, ndio tutabadilisha hali zetu. Na katika hii mada ya afya yote ni tisa, lakini hata tukiboresha hospitali, kama hatutakuwezesha kulipa ile ada ya hospitali, utabaki ukiteseka na ugonjwa wako. Kila mahali mimi nikitembea, wazee mikojo imefunga, pesa za kulipa operesheni hana, anabaki na mpira miaka 3. Juzi Kiteje, mzee yuafyeka shamba lake, anaumwa na nyoka, anaenda hospitali juu ya bodaboda, kwa sababu ambulensi zetu ndio hizo, mara hazina mafuta, mara ziko gereza. Mzee akifika hospitali anaambiwa ada ya sumu ya nyoka ni shilingi 6,000 na hana. Apandishwa juu ya bodaboda, anarudi nyumbani, anaenda kufa, anazikwa baada ya masaa machache. Sisi tunasema hivi, ni haki ya kila Mkwale kuwa na bima ya afya. Ile bima ya afya, yule ambaye hajiwezi alipiwe na kaunti yake 6,000 kwa mwaka kwa family, aweze kutibiwa magonjwa yote, na yule ambaye anajiweza ajilipie mwenyewe. Hapo ndio tutakuwa na usawa katika masuala ya afya. Nchi ya chilumwa alagulwe, adziwezaye achilumwa alagulwe, kusikale na atu na grupu mbiri na Kenya nino no mwenga. Kwa hivyo inawezekana na sisi undakala na imani. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, tarehe 9 mwezi wa 8 ndio nafasi yetu ya kufanya haya mabadiliko. Kwa hivyo tusiende kule tukasitasita, na wasije watu huku na vipesa pesa ambavyo wameiba huko kaunti wakatudanganya, wakatukoroga. Kwa hivyo kwa unyenyekevu, ndugu zangu, naomba tarehe 9 mwezi wa 8 mnichague niwe gavana wenu, nitengeneze serikali ambayo itawahudumia vizuri, ambayo itaheshimika na Kwale ichukue nafasi yake katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu. Na pia nawaomba ndugu zangu, tarehe 9 mwezi wa 8 tuchague Raila Amolo Odinga kama gavana na kama rais wetu wa tano. Teleta isunguriro. Raila Amolo Odinga, kila mtu anamjua. Historia yake tunaujua, mchango wake hapa Kenya tunaujua, mchango wake katika ugatuzi tunajua kwamba yeye ni mwanaharakati na mtetezi na ni mtu ambaye anafikiria lile jambo ambalo litafaidisha kila mtu, si binafsi. Wale binafsi tunawajua na tumesema tuonyeshwe haki na tuifuate, na tuonyeshwe batili na tuiwache. Kati ya Raila na Ruto waweza piga kura huku umefunga macho, kwa sababu haki iko wazi. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba nisimame hapo.
Na niwashukuru kwa kunisikiliza na niwaombe kwamba tusafiri pamoja na timu yetu ya Azimio hapa. Nataka kuwaalika wale ma MCA waje, tumechelewa tayari. Kwa hivyo ma MCA tafadhali, tusiende kwenye sera, tujitambulishe, tuombe kura. Sera zitakuwa hizi za gavana. MCA kazi yake ni kuunga mkono sera ya gavana na kurekebisha kidogo kidogo. Bwana Mandela, haraka haraka tafadhali. Ile mashine iko.